Waswahili na kuiteni hapa kuna jambo. Mwijaku amefunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar kumfata msanii wake. Msanii wake ni nani? Mnakumbuka hivi karibuni Mwijaku katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti msichana mmoja hivi akiwa anaimba, akasema hivi kwamba atakayebahatika kumpata huyu msichana huyu msanii na kuniletea basi nitampatia shilingi 500,000 za Kitanzania. Lakini kwa juhudi zake za hapa na pale amefanikiwa kujua kwamba msanii huyo anapatikana wapi. Msanii anapatikana Zanzibar bana. So akaenda kwa wana Makachu akamuonesha kwamba msichana huyo anapatikana sehemu fulani. Ndo kama hivyo ambavyo mnavyoona hapo. Baada ya kumpata Siti, anaitwa Siti jamani, mwimbaji maridadi kabisa huyu ambaye alikuwa kitamba kwenye mitandao ya kijamii huko TikTok pamoja na Instagram kwa kuimba vibao vya watu, lakini pia vile vile sauti yake mororo na nzuri ndio iliyomvutia Mwijaku na kusema kwamba atafutwe popote alipo, na hatimaye sasa amempata msanii wake jamani. So baada ya hapo aliwauliza wana Zanzibari kwamba amchukue kumleta bara kwa ajili ya kufanya naye project na nini. Hiki kipaji kizuri kweli kweli. Hivi karibuni tunakumbuka kwamba siku ya jana Mwijaku alikuwa na press conference, lakini pia vile vile kuna msanii aliyejitokeza pale bana akamvamia Mwijaku na nini kwamba nisaidie na hivi na nini, lakini bwana sijajua imeishia wapi. Yeye ana dhamiri yake ya kumsaidia Siti tangu mara kwanza ndo aliyosema, na ndo huyu amempromote sasa hivi hapa, amekwenda kumchukua Zanzibar, kafunga safari kwa ajili yake huyo bibi hapo mnayemuona, na kamuomba kweli kweli, amefurahika. Mwanadada kaimba kidogo, ladha pale fulani zimemkosha Mwijaku mwenyewe karukaruka na nini. Swala linakuja hivi, kama Mwijaku atamsimamia huyu mwanadada, unadhani italeta competition ama ushindani kwa Doto Magari? Kwamba Doto Magari tumeona the way ambavyo anamsimamia vizuri kabisa Dogo Rema, na Dogo Rema anaendelea kufanya vizuri na anaendelea kupata shows mbalimbali. Sasa tutegemee makubwa kwa Mwijaku katika hili. Hebu tusikilize huu mchanyato hapo kuanzia anavyoongea mpaka anampata huyo msanii wake, alafu tarudi hapa kwa ajili ya kutana bai kuhusiana na hili ambalo limeendelea huko Zanzibar.
Ruke bwana.
Naruka nachukua msanii wangu kwenye gari.
Sikiliza, nitaenda kuchukua mimi msanii wewe, subiri
Nimeambiwa msanii wangu yupo kwenye gari.
wapi hatumuoni.
Njoo gari hapa. Eh bwana, niko Zanzibar. Nimekutana na watu wa Makachu lakini leo nimefuata msanii wangu. Njoo. Njoo.
15 tena Mama Samia 10 tena. Mama Samia 10 tena.
Ngojea.
Dr. Mwinyi
Nimeambiwa sasa, sikia, simama huku, simama huku. Hapa kuna msanii wangu nimetangaza namtafuta, anaitwa Siti. Nimeambiwa amekuja.
Niambie.
Ngojea. Yupo humu ni Siti.
Naam.
Huyu hapa. Huyu hapa. Siti njoo. Njoo Siti. Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja kape, kaa hivi, kaa hivi. Kaa hivi.
Mwijaku, ongea kidogo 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 kidogo.
Kaa hivi. Kaa hivi. Njoni huku. We kaa kule, kaa kule. Kaa kule. Njoni huku, njoni huku. Nilisema nakuja Zanzibar. Namfuata msanii wangu. Siti, kwanza samahani nimekuvamia. Najua uko kwenye kazi zako, upo kwenye shughuli zako, nimekufuata. Na shida, nijue kama kweli wewe ni Siti. Nipe akapela moja tu. Ha, nikilala nalia. Nikilala nalia. Nampeleka bara huyu. Nipe sauti moja. Hapana. Tupe. Ngoja, tulia, tulia.
Nimezama kwako we, fukizo lako halina mwingine we.
Ai!
Nimezama kwako we, fukizo lako halina mwingine we.
Aya! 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 Ngoja, ngoja, ngoja Siti. Siti naomba. Ngoja, tulia. Siti naomba kitu kimoja. Niko chini ya mguu wako. Naomba nikuchukue niende nikafanye project nawe Dar es Salaam. Naomba kama mmeridhia wakazi wa Zanzibar, nimchukue. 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 Warekodi wote, nimchukue. Nimchukue. Siti mnakwenda Dar es Salaam. Chukua gita twende pale. Twende Makachu, chukua gita twende Makachu. Twende Makachu. Siti, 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 Siti. Mdogo wangu msubirie Siti. Sema hala.
Hii Hivyo ndivyo ambavyo Mwijaku alivyofanikisha kumfata msanii wake na hatimaye akampata bana msanii wake. Hayo ni mapenzi makubwa kweli kweli katika kuendeleza vipaji, na pengine wengine ambao wenye uwezo fulani katika maisha basi wangeweza kuwasaidia watu fulani ambao wana uwezo, ingekuwa njema kweli kweli katika hilo. So unaweza kudrop comment yako hapa kwamba Mwijaku atamfanya huyu Siti awe star kama vile ambavyo Dotto Magari alivyoweza kumfanya Dogo Rema kuwa pale alipofikia. Hilo ni swali ambalo unaweza kudrop kwenye comment yako hapa. Mimi naitwa Mswahili na hii ni AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.